Sisi kama wenyeji wa Narok tuko na BBI, tuko na handshake na tunafurahia kuona kwamba watu wetu pia wameona watafaidika, sababu tuna mambo ya ardhi ambayo imetusumbua kwa miaka yote, tuna mambo ya hiyo uongozi ambayo tunasema, tuna pia historical land injustices na mambo kama hayo ambayo tutakuja kuyatatua, na mambo ya vijana ndio tuweze kuwapea nafasi ya kufanya kazi, kama ile mambo ya kuwapea task holidays, mambo ya kupea hawa nafasi wakimaliza university ya kujitayarisha miaka 4, na mambo mengi ambayo inahusu hata kina mama. Kwa hivyo tunataka kusema hivyo. Kitu kingine ambayo ningetaka kusema ni kwamba kuna viongozi ambao wametoka mahali zingine, hasa wabunge. Kama juzi walikuja karibu na Mau Forest na watu walitolewa kitambo. Wanakuja kusema ati wakichukua serikali watarudisha watu Mau. Tunasema hawa ni wadui wa Kenya, sababu Mau Forest haisaidii tu jamii ya Wamasai, inasaidia nchi yote, inasaidia mpaka hata Tanzania, mpaka Egypt na kila mahali. Inasaidia Western, inasaidia Kisii, inasaidia Kisumu, inasaidia kila mahali, sababu mito zote zimetoka hapa. Kwa hiyo mtu kuja kusema hivyo ni kumaanisha kwamba hana utu. Hiyo mambo yote ya Masai Mara inaleta uchumi juu ya Kenya. Mtu hawezi kufikiria kuja kutuambia ati kwamba ati wataingia watawapea title deeds. Kama ni hivyo, mnaombea hiyo watu wenu kura ama mnasema tusiwape kura? Hakuna mtu atapea kura ambaye anashurutisha sisi ama kuja kutuambia ati lazima tukichukua serikali tutarudi kwa msituni. Hiyo haiwezekani. Na hiyo sasa ni kuleta fujo kwa Kenya. Na pia hii mambo ya kutukana viongozi, kutukana Raila, kutukana Uhuru, kutukana viongozi, hiyo sio uongozi, na huwezi kuchukua kura ya watu kwa nguvu kupitia, hauwezi kuingiza mkono wako kwa mifuko uwachukulia kwa nguvu. Na nataka kuwapongeza wale watu ambao walipiga kura jana. Walionyesha mambo ya kutugawanya kwa watajiri na wamaskini sio kitu ya maana. Sababu mimi nashangaa a billionaire kama billionaires whose source of wealth is dubious and they cannot even show us where they got the wealth. Come to tell us that we divide ourselves as Kenyans among the poor. And how can billionaires be the ones to challenge or how can the rich, the extremely rich, and I said billionaires, be the ones to come and tell us about poverty? Yet, for 9 years they've been in government. They've never thought about that before. How do you bring us wheelbarrows when your children are billionaires? They are riding in planes, they are riding in helicopters. You are telling us we should never be anything. Our children, people like us went to school from scratch. We want our people to be like that, not misled. The other thing we have said is that nobody will choose leaders for us. So for the deputy president to come to Narok and say, these are the people I want, these are the people I want, confusing our people, will not accept. And I can assure him, the person who will win any leadership in Narok will not come from Tanga Tanga, but will come from the handshake.
Yeah. Very good.
And whoever is wasting his time thinking that he can get a boost from a particular community, we are not going to be controlled by anybody.
Yeah.
Give your votes 100% to whoever you want, but you are not going to choose leaders for us. And the other thing that is very, very important is this. When we are trying to bring the country together through the handshake and whatever, one individual goes all over the country, insulting other leaders, he's doing all other things. Don't these people also have their people? If you are going to insult the president, you are also insulting his own community. The other day when people, assemblies passed the BBI, how come it's only 3 assemblies from one community that decided to go opposite? What I can tell them and I can assure them is that they're actually isolating themselves from the other Kenyans and they're taking themselves to the opposition direct. Because there is no way, there is no way you can let one individual decide our fate as a community, as Kenyan people, and as people who are thinking about the future generations. Because our time is up. Now we are thinking about the children of our children. Tutakuja kukaa kama jamii ya Narok, tuje tuseme ni wapi pazuri kwetu, lakini yule mtu anaenda kusema ati tunajaribu kutengeneza constituencies kwa njia ambayo Masai watakosa uongozi kwao, hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana. Na tunakutana kama viongozi wa Masai, sababu hapa Narok North tunataka kuwa na sub county mbili, ndio pengine tupate constituency mbili.
Ile ambayo iko sasa na ingine ambayo tutaongezewa. Tutakuja kusema ni wapi ambayo itakuwa katikati yetu wote ndio tuweze kupata uongozi, sio tunyang'anywe ama tupeane uongozi kwa watu wengine. Kwa hivyo ningetaka kusema sisi kama jamii ya Masai, viongozi wote tuko pamoja na tutakaa pamoja na tunajua tunaelekea wapi. Hakuna mtu atatushika mkono kutuambia pale tutapita. Yule anasimama na sisi, tunasimama naye, na tunajua ni nani anasimama na sisi.
Katika na pia nikiwa neighbor wa hii Olpusimoru ward, nimeshuhudia mambo ambaye ni makuu ambaye inapitia kwa CDF, na ndiposa ya kwamba tulikaa kama BBI, kama assembly ya Narok tukasema ya kwamba tutapitisha BBI kwa sababu kama tutapata pesa ambayo itakuwa ward fund ambaye itaenda sambamba na CDF, utaona ya kwamba maisha ya watu itabadilika. Nataka nikiwa chairman wa komiti ya elimu katika County Assembly ya Narok, tumepitisha zile bills ambayo tunasema ECD iwekwe laini kwa sababu kama elimu, kama sisi county, kwa sababu hii mambo imewekwa mpangilio na katiba ya Kenya, tuhakikishwe ya kwamba hii ECD pia ama elimu ya watoto chekechea pia imeingia kwa njia ambaye iko sawa.